Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, yeye ameweza kutangaza kuachana na Diamond na baada ya miaka 3 kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, yani Zuchu huwa na mahusiano na Nasibu, ni kama amefikia mwisho. Yeye amesema leo kwamba asihusishwe tena katika mahusiano pamoja na Diamond, kwamba yeye sasa hivi ana focus zaidi na au sio, na muziki wake na wala haingii kabisa katika mambo ya mahusiano. Yeye maanake sasa hivi anajaribu kujiweka karibu na muziki wake na pia hataki kabisa kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine katika mambo ya mahusiano. Sasa sababu kubwa bwana Wambea ameweza kunisanua bwana na kuniambia kwamba sababu kubwa iliyomfanya Zuchu mpaka akaamua kuachana na Simba ni hii hapa, ni kwamba katika ile video ya Ololufemi ya Diamond pamoja na Jux, inasemekana kwamba ile video vixen ambayo Diamond Platnumz alikuwa naye anaimba naye pamoja, inasemekana kwamba ilitakiwa iwe nafasi ya Zuchu na inasemekana kwamba alikosa nafasi katika hiyo video. Chanzo cha ugomvi wao ni kukosa kwenye video ya Ololufemi. Sasa pengine ilikuwa nimekubaliana, lakini inasemekana kwamba Zuchu amezila kwa sababu ameona kwamba ilikuwa ni nafasi yake, afu mwisho wa siku amekosa mule ndani, au sio? Nikukumbusha huyu ni msanii mkubwa pale katika record label ya WCB Wasafi, Zuchu. Kwa pengine alitegemea pengine angeweza kuwa video vixen. Sasa baada ya hilo kutokea, maoni kama unavyojua mashabiki, mmoja akasema sio tu kukosa kabisa, katamani wadada wa kipopo, anaona Swaiba Kaula na wapopo heshima kazote, he want paper soap. Manake ni kwamba yeye alikuwa anaona kama wa Nigeria wana enjoy sana. Unasema kila mara hii kapo inanipaga stress sana, leo yameniliza serious. Sasa tuko busy na birthday bwana. Mwingine akasema kwa hiyo nyimbo si ya watu au sio? Nyimbo ni ya watu. Mondi mdomo mweusi. Mwingine amesema hapo uwe mwananchi au kolo, ila Simba ameshindikana. Sasa ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Zuchu aweze kumpiga chini Diamond Platnumz, na ameweza kufunga comment kwa sababu maoni ni mengi sana, ambapo anasema kwamba ameweza kuamua kufikia uamuzi huo kwa sababu ameona sio health, yani sio afya kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo amezila kutokana na hilo. Lakini pia mwingine anasema kwamba ameshindwa kulea watoto wasio wake, wameachana. Sio. Kwa hiyo manake kuna watoto ambao sio wa kwake. Hapo anazungumzia Nillan Tiffah na Si Junior, Dylan. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho ambapo watu wakasema kwamba amechoka kulea watoto sio wake. Mmoja anasema na ndio atazidi kupigwa matukio mpaka aseme. Mwingine anasema kwamba happy birthday. Mwingine anasema kwamba haya maneno sio mageni. After dating Diamond you need extreme healing. Hope you heal because kwa hiyo hilo ndio sababu kubwa iliyomfanya Zuchu aweze kuwa single na sasa hivi jimbo liko wazi. Kwa hiyo tutegemee nani pengine anaweza akalichukua jimbo hili kwa sababu yeye tayari ameweza kusema hilo na haijulikani ni yuko serious au ni kiki ya wimbo mpya, lakini kumbuka yupo chini ya record label ya WCB, au sio? Na kuna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba yeye ameamua kujiweka kando na hataki kabisa mambo kama hayo, au sio, kuhusishwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo yeye kukosekana katika nyimbo ya Ololufemi kama video queen ameamua kuzila. Dondosha mwenyewe kisha na subscribe.